Jezi za Simba msimu huu tutakwenda kuzizindua kwa namna tofauti kidogo. Iko namna ambayo tumezoea jezi huwa zinazinduliwa, lakini safari hii kwa kuwa tuna mdhamini mpya wa jezi za Simba Sports Club ambayo ni kampuni ya Jayrutty, lakini kama haitoshi, wakishirikiana na kampuni ya kimataifa ya Diadora, tumeamua kuja na aina mpya ya uzinduzi wa jezi ambao kwanza una lengo la kuonesha thamani ya jezi yetu, lakini pili una lengo la kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Ndiyo maana kwa pamoja tukakaa tukasema staili ya zamani ya uzinduzi wa jezi tuiache safari hii, twende na staili mpya, kwa sababu tuna mzabuni mpya kwenye eneo hili, tuna kampuni kubwa ya kimataifa kwenye eneo hili. Twende tukafanye kitu kipya ambacho kitaleta mvuto mkubwa kwa jamii, na tutafanya biashara yetu ya jezi kuwa na muonekano wa tofauti. Jezi za Simba Sports Club kwa msimu wa 2025 2026 zitazinduliwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Jezi zitazinduliwa majira ya saa 1 usiku na hafla ama shughuli ya uzinduzi wa jezi hizi utafanyika kwenye ukumbi wa Superdome uliopo Masaki jijini Dar es Salaam. Kwenye uzinduzi huu wa jezi ambao tutaufanya tarehe ambayo nimeitaja hapo Superdome Masaki, itakuwa ni ya utofauti kidogo. Safari hii tumeiboresha na kulifanya kuwa tukio executive, tukio lenye hadhi ya ushua, na kulifanya tukio bora ambalo litakwenda kuwakutanisha wadau mbalimbali wa Simba Sports Club ambao wanahitaji kushiriki tukio hilo na wanahitaji kununua jezi zao siku ya kwanza mara baada ya uzinduzi. Na kwa nini Masaki? Na kwa nini Superdome? Ni kwa sababu lipo kundi la watu ambao huwa mara zote wanashindwa kununua jezi, hasa katika ile prime time, yaani baada ya jezi kuzinduliwa huwa wanashindwa kununua jezi wakati huo, kwa sababu mbilinge mbilinge yake ya kupata jezi huwa ni ngumu kweli kweli. Sote tunafahamu siku ya uzinduzi wa jezi namna ambavyo kunakuwa na msongamano mkubwa kwenye maduka mbalimbali. Kama ni Vunja Bei Sinza, tunashuhudia msururu wa watu wakijazana katika maduka hayo. Kama ni Sunderland Kariakoo, tunashuhudia watu wakiwa wamejazana kwenye maduka hayo kwa ajili ya kugombania jezi. Sasa watu hao wanashindwa kwenda kwenye hizo mbilinge mbilinge, wanashindwa kwenda kuminyana kununua jezi za Simba. Wanatamani na wao wamiliki jezi ya Simba ama wavae jezi ya Simba punde tu mara baada ya kuzinduliwa, lakini soko haliwaruhusu wao kwenda kununua jezi zao, hawawezi kwenda kuminyana. Haya mambo anaweza kina Mwakitalima. Jezi inazinduliwa, wananing'inia kwenye bomba, wanaingia dukani kununua jezi, lakini kuna wengine hawawezi kufanya vurugu hizo, hawawezi kupambana kununua jezi. Hasa watu wote hao wenye kaliba hiyo ambao hawawezi kufanya mbilinge mbilinge kununua jezi, tumewatengenezea kamfumo kao kepesi kweli kweli kwa ajili ya wao kuja kununua jezi, na sehemu pekee ambao tumeona ingewafaa wao kwa hadhi yao kwa muda wao ni Superdome Masaki tarehe 27. Siku hiyo ya tarehe 27, wale wote ambao watakuwa na dhamira ya kutaka kushuhudia zoezi la uzinduzi wa jezi, yaani uzinduzi wa jezi utafanyika hapo Superdome Masaki, na hapo hapo wale wote watakaohudhuria watapatiwa jezi zote tatu. Wataondoka pale ukumbini wakiwa tayari wameshavaa jezi zao mpya.